Hi guys, karibu tena katika kipindi chetu cha CL Square Podcast. Wale ambao mnifahamu kwa majina naitwa Jacqueline aka The Chosen One.
Halo, na mimi naitwa Nabintu. Karibu sana kwenye kipindi chetu kia leo. Stay tuned, sorry. Mada nzuri sana tunawaletea.
Yeah. Leo kama kawaida yetu mnajua tunakujaga na mada za mzuri, mada yenyewe na kuchange. So kama wewe ni mwanandoa, kama wewe uko kwenye relationship yoyote, chukua kiti ukae. Leo tunaenda kuzungumzia toxic marriage, yani kwa Kiswahili ni uhusiano ambao iko na mateso. Ehe, unajua kuko ndoa nyingi na yani kuko uhusiano nyingi, watu wanaishi kwenye nyumba lakini wanapitia mateso mingi, kupigana, kutukanana.
Ndiyo. Kwenye mateso kabisa.
Yani hiyo nyumba ukienda ni kama
Hawana amani.
hakuna amani, yani ni kupigana tu, polisi kwao kila mara.
Yeah. Ndiyo. Oh, wow. Yeah.
Ushaka sijui kama usha nani hizo
Nishaka sikia na sana sana kusisi wa Afrika tuko zaidi sana hivyo. Unasikia watu wameoana, kila siku polisi, kila siku matatizo tu kupigana. Unaona, unajua kitu kimoja naweza kusema kama watu wanaoana, ifo kujua kama ngai mnapendana, amyajuana vizuri.
Ndiyo.
Mshaletana nyumbani sasa, ndio unajua kumbe anakuwa mtu wa hivi, kumbe ana makucha ya hivi, kumbe ni lion, kumbe ni tiger.
Ehe, yeah. Ndiyo.
Unaona? Sa kisha kuja mnyumba vile mke wako anakuja na mme wako, si mnaishi pamoja?
Ndiyo.
Kama unaona kabisa fujo haikatiki, kila siku ni problem. Mwanamke jiangalie kwanza.
Ndiyo.
Je, eske ni mimi njo problem wala ni mume wangu? Unanielewa? Ni mimi njo problem wala ni mume wangu?
Ndiyo.
Wala ni mume wangu njo problem? And you have to be patient. Unaona, kama umeolewa, umekuja kuolewa, umekuja kubomoa, unakuja njo kujenga.
Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
So kama ni mwanaume njo na kusumbua kila siku, uangalie kwa nini uko na kusumbua. Maybe ni wewe njo cause. Kama ni mwanamke njo anasumbua mwanaume, mwanaume jiangalie, maybe ni wewe njo cause. Uko chanzo ya ile usumbufu, chanzo ya ile impolitesse ya mke wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona? Mtapigana kwa nini? Mpaka mfike mpigane. Kwanza wanasema mwanaume penda mke wako. So kwani utapiga kitu kenye unapenda?
Kenye unapenda, exactly.
Je, utaweza kipiga kabisa?
Yeah, nawaza sijui ni kwa nini lakini mimi naona labda unajua siku hizi watu wanakuwa naolewa juu fulani aliolewa.
Make competition, eh?
Haujajua huyo mwanaume iko vipi, ama ndaolewa nimkomoe mtu fulani.
Ndio.
Samwa mliachanaka na mtu, kisha unasema huyu mwenyewe anakuya, acha tu nifike naolewa naye. Au yamchunguza, aujui vile iko tabia yake, unaingia nyumba mnaanza maisha.
Ndio.
After sasa njo tabia mnaanza juana.
Kujuana sasa.
Kumbe njo hivi anakuwa, kumbe anapiganaka, labda ni mwanaume wa kulewa ovyo. Kunywa pombe sio vibaya, lakini ile mtu mwanaume analewa, ana lose control, anakuja kwake haachi pesa ya chakula, haachi, ajui bibi yake atakula nini, ama watoto labda waisha kuwa na watoto ajui watakula nini.
Ndio ya mubaya.
Mwanaume ukimuuliza aisha kwa kube.
Kube.
Ama make wenjo ushaka kuwa nani yake ngoma yake kidogo aisha kupiga kidogo, aisha kutukana kidogo, sijui nini, vitu vya hivyo.
Ndio.
Mi nani relationship za hivyo sioni kama ni nzuri.
So je, kama vile wewe mtu anakujia na kupatia ile report, mimi kwangu mume wangu ananipiga kila siku. Mume wangu ananinyanyasa, wala mimi kama vile mwanaume, kuna wanawake wanapiga wanaume. Kuna wanawake wanapiga waume zao.
Really?
Yes. Kuna wanawake ni wanapiga kabisa.
Wambo?
Unajua kupiga mtu sio kupiga juu upige tu aseme aumie. Kupiga hata kwa maneno. Unaweza ambia mtu neno neno linaumiza mpaka mwanaume analia.
Labda. Ndio.
Anajuta kwa nini amekuoa.
Aha.
Unaona?
Hiyo ni kweli.
Je, kama unapata situation ya vile unaweza kusaidia mtu aje?
Well, kama mtu ananikujia ananiambia mimi kwenye ndoa yangu hivi na hivi, ndafanya kwanza hiyo yenye ulisema.
Ndio. Ndio.
Tamwambia ajichunguze kwanza ye mwenyewe.
Ndio.
Akishaona kama ye haiko tatizo, mume wake njo tatizo, aende aongee naye.
Ndio.
Na pia usisahau ya kwanza ni kupiga magoti.
Kwa Mungu.
Piga magoti, omba Mungu.
Yes.
Unamuonesha Mungu, wewe ndio ulinipatia huyu mwanaume, yani kama ulinipatia, yani inamaanisha tunaendana.
Ndio.
So piga magoti kwa Mungu, Na unaongea na mume wako. Juu ni mume wako, sio mtoto wako ama sio adui, hautamuogopa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mkalishe chini, muongeleshe, mume wangu hivi na hivi, naona kama unalewa sana ama unanipigaka sana ama ni hivi, mnaongea.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiona asikii, utampeleka kwenye muko na wamama wa ndoa na yani wazazi wenu wa ndoa, mtaenda kule mnawaambia, wanawekalisha chini.
Counselor? Okay. Ndiyo.
Me ikiendelea, mwende kwa counselor. Kwa counselor ikishindikana, hapo sasa ujiamulie nini ya kufanya. Siwezi kukwambia nini ya kuamua, me we sasa njo utajua uko mtu usiende kufa, kuko watu wanakufa.
Ndiyo. Unajiamulia. Yeah. Of course, watu wanakufa, wanapiga mtu mbaya, unasikia alikufa wala amejiua mwenyewe juu ya pressure. Na wanaume wengi wanakufa sana huko Ulaya. Wanaume wengi wanakufa na stress.
Ndio.
Unaona? Unaona mwanamke mwenzako ni mpole kabisa, anatembea kwenye barabarani ni mpole, lakini mnyumba yake kabisa ni lion, simba.
Simba.
Unaona? Hiyo sio vizuri.
Ndio.
Sio vizuri, tujitafakari sana kabisa. Au kuolewa juu ende kukomoa mtoto wa mwingine, wala kuoa juu kukomoa mtoto wa mwingine.
Ndio.
Uliolewa juu ya furaha, na uliolewa juu ya kujenga, na uliolewa juu ende na ufanye familia yako na uko na kwako.
Ndio. Ndio.
So sio kwenda unapita na kuwa njo chanzo ya kila siku probleme probleme probleme. Watu huko wanakufa sana. Yeah.
Kuko wanawake pia, kuna wanawake yani mwanamke ukimwona wakikwambia vitu anafanyaga unasema hapana.
Yes, hauzi aminia kabisa.
Lakini kumbe yeye njo maana ananyoshaga ile makucha akiwa mwake.
Ndiyo.
Ye njo wa matusi, mkosa adabu mnyumba, ye njo ahudumii mume wake.
Ndiyo.
Sasa mwanaume vinakuwa vinamwingia, unajua sio wanaume hawakuagi na tabia ya kuongea ongea.
Ya kuongea, yes.
At least wanawake tunaongea inatutoka.
Na inatoka, ndiyo.
Lakini mwanaume inaenda tu anaweka, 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 kesho anaweza kuja na anakufa ama anagonjwa ugonjwa ya roho vya hivyo hivyo.
Anaweka. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
So kuko wanawake pia ilifo kabisa tunajichunguza.
Sana tu, sana. Na wanaume pia huko wanafaa kishafika huku wanaanza kusahau, wanajisahau kabisa complete, wanajisahau, unaona.
Ndio.
Na hiyo sio vizuri. Hiyo vraiment tunaomba, tunawasihi sana tu example kwa watoto wetu. Juu ndoa ikishakuwa toxic, mko na chao watoto nao wanakuwa mwa ile wanaingia mwa hiyo problem.
Ndio. Si wako naona.
Unaona? Yes. Juu mtoto anasomaka sura ya mama yake, na wanasemaka mama kama changamuki nyumba maka nyumba yote iko baridi.
Watoto wako hapo wako naona.
Juu mama njo furaha ya nyumba. Unaona?
Sio hata eti kuchangamka. Kuko watu wanaoneshelelea.
Mbele ya watoto.
Imagine mnaweza kuwa tu mko na watoto wako, tuseme example, uko na watoto wako mnaongea kama ulifanya makosa gani, bwana huyo anakuya anza piga mbele ya watoto.
Oh, mbele ya mtoto. Wow.
Ulifanya hivi mwanamke hivi, we. Na watoto mnaanza pigana, watoto wako naona of course.
Wow. Wow.
Unadhani hao watoto kesho watapenda kuingia kwenye relationship?
Nao watakuwa hivyo hivyo. Yeah. Wala wakioa nao wanakuwa wanapiga watoto wake zao.
Na wanajua maana yake ilifo kupigana.
Ndio, ndio. Hiyo ni kweli.
Na sio vizuri, yani tunaharibisha watoto wetu sisi wenyewe.
Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli na vraiment tunawasihi sana.
Yeah.
Tunawasihi sana kwa hiyo jambo, na wengine watu wanakuwa oh, tutabaki sisi ni humu humu mnyumba tu, wanapita na gabula machumba, na kwa mke chumba yake, mume chumba yake. Jua nini? Juu wawe tu na amani. Sio vizuri. Juu watoto nao yuko wanaona hiyo nani? Hiyo nao ina traumatize watoto.
Ndi.
Na iko toxic.
Ndi.
Kuanza kuamua mpaka kugabua chumba nyinyi wake na mume, sio tena ndoa, unaona?
Na utaona sawa watoto wanakuwa ni wale watoto hawatoki chumbani, wanakuwa wanajifungia chumbani, hata wageni wako mpaka unajiuliza hawa watoto vipi?
Wanakuwa tu wanajifungia. Wanakuwa traumatized.
Wanajitenga juu waisha papa na mama ni every day ni makelele.
Yes.
Yaani wanaweza pitisha siku moja wako sawa, ya pili oh, yani kupigana, kutukanana, kuitiana polisi.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa.
Sijui ni polisi pia ikizoea kwenu wanachoka.
Banawachokaka. Unaweza wapigia simu hawatakuja.
Juu maisha wachoka every time polisi, every time nyinyi tu nani.
Kabisa.
Me I don't know, sijui kweli.
Yeah, ndio hivyo, tunashukuru sana mada yetu nzuri hii. Mwenye vraiment iko na question asi existe, andika ku comment section, tunachangia kwa mawazo.
Yeah, na mimi ya kumalizia naweza sema kama unapitia kwenye toxic marriage, Kabla uyakufa, uache watoto wako wako nahangaika, uache dunia iko na raha yake. Unakufa tu just like that juu ya mwanaume au juu ya mwanamke.
Na ni mbaya kukufa juu ya mtu.
Kama havitumiki acha, mwachane kwa uzuri. Watu wanachanaga kwa uzuri.
Kabisa.
We mwambie ewa tumejaribu ku work hii marriage yetu lakini vimekataa.
Movie yetu inaishia hapo. Ndio.
Tuachane, tuko wazazi, tuko na watoto, tutakuwa naongea tu, msiachane kwa ubaya ama umoja walimfunga au umoja alikufa.
Ndio. Yeah.
Hapana, msiachane kwa hivyo, mwachane tu kwa uzuri kabisa, na basi Mungu atawabariki kama utapata mwingine na maisha inaendelea.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Msije mkakufa jamani, msikufe.
Kabisa. Ni kweli.
Ukiwa kwenye toxic marriage acha.
Kabisa.
Jaribu first, jaribu, omba Mungu, ikishindikana inamaanisha huyo sio wako. Yeah. So that's everything for today. Tunawapenda sana, shukrani. Msisahau ku like, share and comment. Bye.
Bye.